Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe, like, comment and share. Ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Mr. Seed, yani Mr. Mbegu mwenyewe, who is married to Nimo, is alleged to have planted a seed outside of wedlock. It's alleged that Mr. Seed has been cheating on his lovely wife, that is Nimo. Na hii ni story ambayo imetokea pale kwa Edgar Obare, the tea master himself. Na huyu msichana anajulikana kama Sabrina Queen aliongea pale na Edgar Obare akamwambia Edgar, let me tell you, Mr. Seed has been cheating on his wife, na mimi ndio tumekuwa na yeye, na hivi ni kwamba tunapoongea niko na mimba na Mr. Seed ameng'ang'ana sana kuniambia nitoe ile mimba, lakini nimekataa. So this is a story guys. I want you to listen to this audio. Swabrina akielezea story yake na Mr. Seed. Uniambie kama ni kweli hii ni kiki ama ni nini, because as we speak Mr. Seed is expected to release a new song on Tuesday at 10 a.m. Kwa hivyo wacha tungoje tuone hii ni kiki ama ni story ya ukweli. Listen to what Swabrina Queen had to say.
Nikamwambia I can kill this baby because pale imefika mimi nikawa Mungu amekataa. Then he just tell, okay, we go to the scan nini, tutaenda kuangalia mtoto, and then we go to my pastor. I told my pastor everything. So wakati ya scan siku hakukuja. Nikamuuza what about the next day, nikamuuza what about the scan, hakuniambia, aliniambia ako busy, sijui sitaki tuende pale kuna watu wengi. Nikaambia pale unamaanisha hutaki kwenda pale watu wengi, and this is serious thing. I want to see if the baby ameaffectiwa na hizo dawa or if the baby is okay. But Seed haku make me, nilitafuta do, nikaenda nikaangalia mtoto, nikaona mtoto ako sawa, nikamuelezea, but he didn't like, haku, is like no serious, like it's not serious for that. Hakuuliza hata nimeendeleaje, nimeenda hospitali, nimeambiwa nini. Yeye tu alipotelezea. Mi nikaona siwezi potezea because I was good for him. I was like, mi nikaambia mimi, let's just keep this two between us. It's not a must tuende kwenye public, but be a dad there. Be there for your child. So mimi nikaona tu anaanza kunipeleka kona kona. I text his wife, kumueleza wife wake. Wife yake alikuja akani block, then akaondoka. Odema, the wife yake akaenda Mombasa. Kwenda Mombasa, Seed akani text akaniambia me and my wife will break up. Then after that mi baadaye naona Seed ako na wife. Sasa nikamuuliza what happened, kuna kama if you fix everything your wife, what about me, what about the baby? Because you uulizi au upigi kuuliza mtoto, na mimi hapa na pressure na hapa with my mom, what next, like what do you plan? Nikimuuliza ameplan nini, hanijibu. Yeye ananiambia ati oh, mimi napata pressure. Naambia wewe unaniambia nakupata pressure wakati mimi nina mimba, nitasema nini? Na by the way anakuja hapa na marafiki zake, anazidi kuniambia tu nakupenda, I have feelings for you, mimi nataka nikae na wewe, and still nataka ni fix with my family, and because Nimo alisema ataenda kusema kwenye public, ikisema kwenye public itaniharibia muziki, but we tulia tu. Nikamwambia sasa nitatulia mpaka until when? Mi nataka kuanza clinic, nataka kuangalia mtoto kwenye scan. Hakwaje, yeye ananiambia sina pesa. By the way, sometimes he texts me, ask money. Namuuza nitisha pesa wakati mi nataka pesa kutoka kwako nini niangalie mtoto. But I'm like mpaka saizi mimi sikulala, like I'm stressed, like I'm stressed, I'm stressed. I can't stop crying, like me, like I after kumwambia, by the way hakuruka. Aliniambia I knew it, nilikuwa nangoja uniambie. Nikamwambia how do you know? Asema bila wakati bila nilimwaga nilikuwa najua utapata mimba. So wakati nikamwambia okay, mimi saizi I'm scared about my mom and my family. With like akanitumia pesa ya kutoa. We buy the pills, nikakunywa dawa. It didn't work. Like hiyo dawa ilinipeleka mimi mpaka nikalalishwa hospitali. Hey, but haikumtoa mtoto, but it affect me. Akakuja tena akanipatia dawa pili. Dawa pili haikufanya tena work. Mimi nikamwambia Seed, I can't try another medicine because my life is on risk. Mimi mwenyewe niko na watoto wawili, I'm a single mom, they depend me.
Kwa sababu nikikunywa saizi dawa tatu I will die, na nikikufa watoto watabaki bila mama, na siwezi. Let us keep this baby because hii madm iko hivi. Seed mwenyewe ndo aliniDM, akanitisha namba yangu, akaniuliza naishi wapi, nikamwelezea. Siku hiyo akanikujia kunisalimia kutoka nini, kutoka alikuwa tao siku hiyo akakuja Saudi kuja kunisalimia. We talk hapo, akaniambia like he have interested with me and like he have a feeling for me, but mimi nilikuwa najua ako na wife na hivi, nikamwambia like, what about wife? Akaniambia he can manage both of us. So I remember the December, sasa December tarehe 2, then hapo ndo mimi na Seed we just have like a date, then we go somewhere and we do that thing. After New Year mi nikajua niko na mimba kujipima because I was waiting for my period. Then after kumwambia, I can't stop crying, like I'm confused. I text pastor wake. Pastor wake anidanganya, aliniambia pastor wake alimwambia everything. Alimpatia ati alimwambia pastor wake alimpatia msichana mimba, na pastor alisema ati atakuniona. So wakati nimuuliza Seed pastor atakuniona, akasema wachana hiyo pastor, wewe chukua dawa. Hiyo sasa ni dawa ine ananiletea. Mimi nikakataa kuchukua hiyo dawa, nikasema situmii dawa ingine. It's like pregnancy hizi inaelekea 3 months. Nichukue dawa tu hivi, naambia mbona uangalie life yangu, uangalie health yangu, uangalie watoto wangu, uangalie familia yangu ambaye kuna watu nikikitu ikini happen, kuna watu watanililia. Wewe hata nikikunyuzi dawa hata uniulizi dawa imeendeleaje, imefanyikaje, mpaka mimi nikupigie. But by the way, wakati nimemtext pastor, pastor alipiga makelele akasema why, kwa nini atakuwa mtoto, anatakana alee mtoto, like hakuna mtoto ako na haki ya kuuawa. But pastor wakati ameanza kumtafuta Seed, Seed hapatikani, anatoroka, anakataa kuongea na pastor, anakataa kuongea na pastor wake, anakataa kushika simu ya pastor wake. Akanikujia mimi akaniambia kwani unaambia pastor wangu everything? Nikamwambia wewe uliniambia, ulimueleza pastor everything. Sasa mimi nikajua pastor anajua, nikaenda kuongea naye ku take advice because I'm confused, niko na stress, silali. Akaniambia we put everything between me and you, usijaribu kuambia mtu yoyote or else sitaangalia mtoto. Nikamwambia ukinitishia, iko na children right, we have everything right for the child. Hata mimi naweza kupeleka mbele ukiniforce mimi kuwa kiumbe,